What's good, my people? My name is Ricky Kisalala Sign. Now you're watching your best and number one YouTube channel, Rick Media. As usual, sisi tunakupa habari zote za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. Nikukumbushe tu bana, Poa TV ipo kwa ajili yako. Unaweza kudownload application ya Poa TV ambayo itakupa nafasi wewe kuangalia channel nyingi kutoka hapa Tanzania. Zaidi ya channel 10 ziko huko ndani ya application ya Poa TV. Hapo utapata nafasi ya kuangalia live yale masuala sijui sioni baadhi ya TV fulani kwenye channel yako, kwenye kingamuzi chako. Poa TV wamekuwekea solution live. Unaweza kudownload application ya Poa TV na ukapata nafasi ya kuangalia channel hizo zaidi ya 10 kutoka Tanzania, and movie kibao zipo mondani. Download application ya Poa TV. As usual kwenye entertainment leo niko na brother, ni mtu mkubwa sana, ni mtu ambaye anamfanikisha Diamond Platnumz aweze kung'ara. Unapomwona Diamond Platnumz picha zake mitandaoni na pamoja na video zake pia, anaitwa LUKAMBA. Ishi LUKAMBA bro, ni aje?
That's my nigga. Niambie baba.
Fresh, uko good?
Niko good.
Mzee baba, misha vipi lakini?
Mishe poa kama unavyoona, tuko poa kabisa, tunaendesha jahazi kama inavyotakiwa.
Okay, LUKAMBA, tuanze nyuma kidogo. Wewe mtu ambaye hujafanya interview nyingi sana, design watu hawafahamu historia yako. LUKAMBA, umeanzaje kazi yako ya kushoot au kupiga picha? Ulianzaje safari ya kazi yako ya videographer au photographer?
Kabla ya kuanza kufanya masuala ya photograph na videographer, kwanza mimi kabisa nilikuwa mwigizaji. Kwa hiyo mimi dream yangu ilikuwa ni na wish yani je nitusue kwenye uigizaji. Yaani mimi huko kwenye masuala ya videography, photography sikuwa nimeiweka kabisa ile maanani kwamba mimi nataka niwe mtu fulani. Na hapana. Lakini baada ya kufanya fanya sanaa kwenye magroup mengi nini, nikaja nikatengenezewa movie yangu moja hivi inaitwa Cut of the Forest, line ya msitu hiyo. Sasa watu kama ifanya fanya vibaya nini, huyu jamaa mwenyewe ukimnania anakuwa kama vile mnabembelezana, yani so yani kuna vitu vingi. Kwani nikasema kwani tatizo ni nini? Nikasema kama tatizo ni huku, acha mimi niende nifanye nini? Nikaenda nikasome. Nikaenda sehemu fulani kwa chuo fulani hivi, posta kinaitwa Macmillan, nikaenda pale, soma soma pale. After hapo nikatoka, tukawa tumepelekwa field kwetu studio. Kwa tumekaa kwetu studio kwa kina Traveler yule Msafiri Shabani yule. Yule mwalimu wangu yule. Tumekaa pale nimesoma soma nini, nikawa nimeanza kuwa vizuri nini, mi feeling ya movie ujue ikawa, ujue mimi nilikuwa napenda sana movie. Kwa feeling ya movie ikawa bado iko kwenye moyo wangu, yani mimi na wish niwe mtu fulani fulani. Lakini sasa nikiangalia nikaenda nimejifunza baada ya kuwa niko vizuri, huku soko la movie limekufa. Kwa sababu mimi nilikuwa najua yani mimi nataka nikomae huku niingie kwenye movie ujue, niende nikatusue kwenye movie. Soko la movie likafa. Nakuwaje tena? Mziki tena kwenye mziki tena kila director kakaba yuko vizuri balaa. Sasa mimi natokea wapi? Aswaso kitaa, aswaso kitaa, aswaso kitaa. Bwana mwanangu Lava Lava. Lava Lava ananijua kitambo kwa sababu tumekuwa naye kitaa nini. Kwa bwana akakuja pale akaja na audio yake. Amefanya cover ya Utanipenda ile. Akaja pale akanambia, bwana LUKAMBA, mimi na audio yangu hii hapa bwana. Ila nimeibiwa siri na kakake Diamond ambao ndo Ricardo Momo. Bwana ikaniibia siri. Bwana ukifanya hii, fanya hii hapa ili Diamond akuone. Kwa jamaa akatoka akafikiria, da nampataje mwana? Nafanyeje? Akabwana ampata LUKAMBA hapa. Wapi Bunju? Tu kapanda kaja. Bwana nisaidie ndugu yangu, tunafanyeje? Kama basi poa, tukakaa tukaorganize vizuri, tukafanya video. Hatimaye Diamond akaja akaiona, ndio nikaanza sasa kufanya kazi pale. Ndio safari yangu ikaanzia hapo yani.
Nani alikuwa inspiration kwako?
Kibongo bongo au wapi?
Kibongo bongo pia.
Kibongo bongo bwana, si mnafiki, mimi alikuwa mwanangu mmoja anaitwa Timothy.
Timothy wa Timamu.
Timamu. Na mtu ambaye ana vitu ambavyo mimi napenda yani. Ndio hata ukiangalia vitu vyake, ukiona nini, kuna vitu fulani ana touch fulani ambazo mimi nazipenda.
Okay, baada ya wewe kuweza kuingia sasa Wasafi, jukumu lako la kwanza kupewa Wasafi ilikuwa nini? Ulikuwa unamshuti Lava Lava tu au una majukumu mengine?
Kipindi naingia Wasafi, Lava Lava alikuwa bado hajasainiwa. Alikuwa hajasainiwa. Kwa hiyo mimi wakati naingia kabisa, niliingia nikaanza na Rayvanny.
Na Rayvanny.
Mimi ndo videographer wa kwanza wa Rayvanny. Yaani ndo anaanza kabisa katika ile kwetu ile, nafikiri kwetu.
Na kipindi tulikuwa alikuwa anaenda kufanya cover, kupiga picha ya cover. Kwa hiyo mimi ndo nikawa na shoot behind the scene. Kwa hiyo nilianza naye wewe.
Kwa baada ya kwetu ndo ikawa safari yako sasa LUKAMBA sasa ilikuwaje sasa link ya wewe mpaka kuingia kwa Diamond Platnumz?
Sasa baada ya kuanza na Rayvanny ndo kipindi fulani Mavoko anaingia Wasafi sasa pale. Kwa hiyo Mavoko akawa amekosa videographer. Kwa hiyo ikabidi ni mimi nipewe, tukawa mimi na Ricardo Momo manager wangu. Akasema bwana inabidi muende Nairobi. Mavoko alikuwa na show Nairobi. Kwa hiyo nikawa niende naye, nimeenda naye mimi. Nilipoenda naye nimepiga madude yangu maunyama unyama, kwa sababu ilikuwa sio rahisi yani kufanya kazi za Diamond. Sio rahisi kama unavyofikiria. Eti utatoka tu utakurupuka utakuja utafanya. Mpaka kuamini ajue kabisa huyu na match naye ndo anaweza akafanya kazi. Kwa hiyo nilipoenda kule nikapiga, boss wangu akauliza, nani huyo anafanya? Akamwambia, kuna dogo mmoja tu hivi kaja juzi juzi kati hapa anaitwa LUKAMBA. Mwambie atafute passport. Bro, nilimwambia nitafute passport, nilikuwa sina hata shilingi 10. Lakini nilipambana, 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 nikapata, nikaenda nikapata passport. Safari yangu ya kwanza kabisa ndo napimwa South Africa.
So unasema kwamba ulipambana, ulikuwa una hata hela. Ulikuwa kulipi WCB?
Sasa kwa mimi nilikuwa pale nishaanza nani?
Sawa, hapo tayari ulikuwa na Rayvanny, unajua unazurura naye. Rayvanny ukienda kwenye show anakupiga hela. Wewe ulikuwa upewe chochote kama mfanyakazi wa Wasafi. So ulikuwa nani wewe Wasafi?
Nikuulize swali, unapoenda hata kwenye TV au kwenye sehemu utaingia tu na mwezi huo unalipwa?
Hamna.
Lazima kuna ile kwanza wa kuzoom. Una uwezo. Lakini uzuri wa Diamond ni mtu ambaye hata kama unaanza hawezi kukulipa ile maximum kiwango kile ambacho kinatakiwa anakulipa, lakini anakulipa. Kwa hiyo nililipwa nusu mshahara. So unajua nusu mshahara babu, hauna familia unajua. Hapo ukate uipeleke kwenye passport, ukate uipeleke, sio mchezo mzee.
Changamoto yako ilikuwa ni ipi mara ya kwanza kabisa kufanya kazi na Diamond? Sasa ndo umeenda kufanya kazi South Africa huko, ilikuwaje?
Kwanza nilikuwa sijamzoea. Nilikuwa sijamzoea, afu nilikuwa namuogopa balaa yani. Yaani nilikuwa natetemeka, yani una shoot na yani unatetemeka, hujui anataka nini, hujui kwa ukisikia hiyo bwana toa weka hii, ya unaona si kama ananicha, Mungu wangu si, yani inakuwaje, inafikia tu mpaka unakuwa unaona mbona kama yani unakuwa unafanya kazi kwenye pressure tu, pressure tu muda wote, pressure tu, pressure tu. Lakini mwisho wa siku unazoea, unaona kawaida.
So katika kushoot sasa ile Diamond, kuna kipindi kwamba alifanya kitu mpaka ukapoteza, hujai kupoteza mood katika pale unamshoot Diamond kwa mara ya kwanza, haukuwahi kupoteza mood kutokana na yeye kukosoa kosoa?
Ndo bingwa mkosoaji namba 1 Tanzania. Yaani ukimuona kitu ameposti, ujue hapo mmeshakatakata, mmeandua ndu, mmefanyeje, yani unajua andua ndu tukisema wataalamu wanaelewa. Yani mmesha control Z, control Z hizi mmeshazipiga sana, yani mmerudia rudia sana. Lakini uzuri sasa kipindi mwanzo naanza nilikuwa nikifanya nikifanya nikifanya, sasa sielewi, yani kuna sometime anakuelekeza, yeye anakuelekeza ki professional. Unajua ile pale ukiweka ile pale sasa ile pale ile pale ile pale hakueleweshi ile pale ile pale ni nini? Yani wewe mwenyewe utajiongeza. Kwa baadaye inakuja na kuchanganya, unakuwa una stress, unaona namna gani, lakini ule mule ukishamuelewa unajua simple tu.
By that time unaenda kumshoot Diamond South Africa, Kifesi bado alikuwa Wasafi?
Alikuwepo.
Hakukuwa na ile maybe kinyongo kwamba na unaweza kushoot sasa na Diamond, mtu ambaye alikuwa anamshoot. Unajua Diamond ni brand kubwa, unajua ukitoka naye huyo naamini wewe mwenyewe ulipania kwanza, mimi kwa kweli yani ulitumia nafasi vile vilivyo vizuri, haikuleta conflict kati yako
Baina yangu mimi na Kifesi?
wala kinyongo,
Hapana, hapana, kwa sababu kwanza ujue nani Kifesi yeye alikuwa anapiga picha tu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shoot na kupiga picha, vitu viwili kwa wakati huu.
ndio ilikuwa na faida.
Sasa utamchukia mtu ambaye ana shoot video?
Ulipata experience gani kutoka kwa Kifesi? Kukupa maybe au jamaa ukienda huyu hivi na hivi baba, ukienda huyu hivi na hivi baba, usifanye hichi utamkera na nini na nini.
Sasa hizo zipo. Hizo zipo kwamba lazima umuulize, unaona, kwa sababu wewe umefanya naye kazi huyu mtu muda fulani, kwa hiyo hivi kitu gani anapenda, kitu gani hapendi. Lakini kuna vitu vingine lazima ujiongeze mwenyewe. Oh, unatojua ma photographer, ma videographer. Hawezi mtu kukudadulvia kila kitu kwamba ni hivi ni hivi ni hivi ni hapana.
Kwa lazima akunje kidogo.
Amna, sio ukunjaji, lakini wewe mwenyewe utajiongeza tu.
Okay, by that time Kifesi anaondoka Wasafi. Wewe kwa upande wako zile najua kuondoka kwake Wasafi kulikuwa ni process kidogo. Haikuwa tu kwamba amka asubuhi haya nenda, kuna process ilitokea, vikao vya ofisi vingi sana na nini na nini na nini. Haukupata muda maybe ya kumshauri bosi Diamond Platnumz kwamba maybe muweze kuweka sawa, kwa sababu naamini wewe na Kifesi mlikuwa department moja. Yeye alikuwa ni mtu ambaye umemkuta pia. Haukuweza kuweka sawa maybe kwa Diamond kumshauri maybe mwache mshikaji na nini na nini?
Unajua kuna vitu vingine iko hivi. Kuna vitu vingine huwezi ukaviingilia sana, unajua Kwa sababu ukishamwona mtu mzima yeye mwenyewe ameamua kwamba bwana mimi I want to go, au bwana mimi nataka ni left, alafu maamuzi yake mwenyewe, kwa sababu mimi angekuwa amefanya vizuri, mimi angekuwa ameniambia bwana LUKAMBA mimi nataka niondoke, mimi ningemshauri kitu. Mimi siwezi kukunja bro, au sio? Kila mtu ana riziki yake, kila mtu ana uwezo wake kwenye tasnia. Yeye ana uwezo wake, mimi na uwezo wangu, na kila mtu anaonekana kutokana na kazi yake, si umeelewa? Kwa hiyo tusema tukunjiane, si ufanyeje fanyeje, hivyo ni vitu ambavyo ni kama ushamba tu, unaona. Lakini wao wenyewe uongozi walikaa na yeye mwenyewe sijui, yani mimi mpaka mwisho wa siku naona post ya Kifesi ndui hapa, mimi mwenyewe sijui chochote kinachoendelea ndugu yangu. Kwa
Haukuwa na ukaribu na Kifesi wewe?
ukaribu, lakini sasa kila mtu alikuwa busy.
Busy sawa, lakini nyinyi mpo department moja. Yaani kama ni ofisi basi ni ofisi moja. So kuna ile kwamba mwanangu mimi issue zangu haziendi poa. Hivi na hivi maybe najua zile mnapeana feedback nyinyi kama wafanyakazi.
Ndio kitu ambacho nazungumza hapa. Nasema ni kwamba mimi sikuambiwa chochote. Hakuniambia chochote kwamba bwana ndugu yangu kuna 1 2 3 4 5 6 7. Kwa sikuambiwa chochote. At that time na mimi naona kabisa ile posti. Mimi nimeiona kama jinsi wewe ulivyoiona mitandaoni, jinsi alivyoona mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nakushauri vipi, nimeshaona posti tayari umeposti.
Kweli ni ngumu hapo.
Ni ngumu bro.